Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Ndugu yangu, nikukaribishe tena katika mwendelezo wa darasa zetu katika chaneli yetu hii huru kabisa ya Jureej Mo Ruhaniyyaat. Leo biidhnillahi alkarim tutajifunza na darasa inayosema maudhui yake safisha au jing'arishe kwa mafuta haya. Ndugu yangu, yapo mafuta ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha mafuta hayo sisi kama wanadamu. Kuna mafuta yanaitwa, wengine wanaita mafuta ya baraka, kuna wengine wanaita mafuta ya neema, kuna wengine wanaita mafuta ya kheri, kuna wengine wanaita mafuta ya rahmani, kuna wengine wanaita mafuta ya upako. Yani kila mmoja ana namna ambavyo anavyoelezea katika haya ni mafuta, na mafuta haya ni majina tu haya ambayo yanapewa na kila mmoja anayapa jina kutokana na jinsi alivyoyaunda. Sasa mimi nataka nikuelekeze wewe mwenyewe uweze kuyatafuta mafuta yaweze kukusaidia katika harakati zako za maisha, pia katika kutafuta na mwili pia kuweka sawa, kwa sababu kama mwili hauko sawa, masala ya nuru, wengine wanaita nyota, kama haiko sawa, basi katika harakati zako za utafutaji pia utaona kwamba mambo mbona yanakuwa ni magumu. Tumeweza kuongea vitu vingi sana huko nyuma, tumeelezea mambo mengi sana. Kuna madawa, sijui kuna haya mafuta, sijui kuna maji, sijui yani kuna vitu vingi vingi, kuna madua, kuna makombe wa hakadha. Sasa leo ninakuja na kukupa somo la mafuta. Haya mafuta utayatafuta, kisha baada ya hapo utakuwa ni mwenye kuyatengeneza wewe mwenyewe, ala kuli hali utaweza kuyatumia. Sisi hatufanyi biashara kama wanavyodhani watu, na tunashukuru katika chaneli yetu hii. Wajua, katika haya mambo kuna mtu anatafuta rehma, kuna mtu anatafuta, anataka yeye afundishe watu katika ujahili. Mimi ni mwalimu na kazi yangu mimi ni kufundisha. Sasa wewe unachukua, unaenda unafanya kazi, unajifanyia na unajitengenezea, Mwenyezi Mungu anakusaidia, mambo yako yanafunguka, yanaenda vizuri. Ninapokuletea hadithi hii, hadithi inasema ataanni minallahi wal ajratu minashaitani, ukaichukua yale maelezo ukayafanyia kazi, ni kweli ukapata istifaada, basi hiyo ni faida kwako wewe na kwangu mimi. Nini napata faida? Kwa maana ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema madalla ala khairi kafailihi, yeyote yule ambaye amejulisha katika khairi, yani jambo lililokuwa jema zuri la Mwenyezi Mungu, la khairi, la faida, la kumfanyisha, la kumletea faida manufaa ndugu yako, na likawa la kheri, basi thawabu na malipo anayoyapata, basi huyu aliyeelekeza jambo hilo, basi malipo yake ni kama yule ambaye amefanya. Sasa mimi nina fungu langu sitolipata, na nashukuru Allah nimepata mengi sana mpaka sasa hivi kwa Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kheri nimeiona nyingi alhamdulillah, kwa dua za watu. Kwa hiyo mimi ninakupa hii ufaidike wewe, sio kwamba kuna faida mimi ninaipata. Hatufanyi biashara. Mimi nasema kwamba sifanyi biashara yoyote kwenye chaneli yangu. Mimi chaneli yangu ni ya darasa huru. Ukifanya rejea katika darasa za awali, tulisema kwamba hii ni darasa huru. Chaneli hii ni darasa huru, kwa maana ya kwamba utapata elimu na mafanikio kupitia na chaneli hii. Ndio makusudio yetu. Sasa tafuta mafuta haya alafu kisha uyachanganye. Niliwahi kuzungumzia mafuta fulani, mafuta yanayoitwa Zaitul Hilba. Mafuta ya Zaitul Hilba. Haya mafuta nilipata kuyaelezea huko nyuma. Unaona, haya mafuta yatafute, lakini tafuta na mafuta yanaitwa Binti Sudani, tafuta na mafuta ya habati soda, tafuta na mafuta ya zaituni yenyewe. Sasa hapa kwenye mafuta ya zaituni, ndugu yangu, kwa makini katika pale unapoenda kununua, kwa sababu wengi ni wapigaji. Hii tunaelezea sana. Unamwagizia mtu enda kanunue kitu fulani, alafu mwisho wa siku anachoenda kununua akifika anauziwa kitu ambacho sicho. Nenda kwa wacha Mungu, wapo ambao watu wema waliobakia Mwenyezi Mungu, wapo watu wa kweli hawafanyi ghushi katika biashara zao, akupatia hayo mafuta.
Kisha ukishakuja wewe yachanganye. Ukishayachanganya mafuta hayo, alafu chukua na mafuta haya ameita mafuta ya kitunguu saumu. Ndugu zangu, kitunguu saumu, kitunguu saumu, dawa hii ni dawa inatibu maradhi ni mengi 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 sana katika mwili. Licha maradhi tu yale ya kimajini, licha maradhi ya kimajini na maradhi ya kinyota au ya kinuru. Sikwambii kuna maradhi ambayo ya ndani, unakuta mtu ana vidonda vya tumbo, unakuta mtu amesibiwa, unaona, katika mfumo wa afya, katika mfumo wa damu, mzunguko wake hauendi vizuri, hayuko sawa. Basi katika mwili kuna athari ima zimesababishwa na bakteria. Bakteria wamekuwa wengi wakaharibu haribu mfumo wa mwili, ukajisikia tafrani. Wakati mwingine unakuta mgongo unauma tu, unaona. Mwingine anakuambia uchovu usiokata, tumbo kutokuwa sawa, miguu sio kufanyaje. Kumbe kuna mfumo tayari wa mwili ushakuwa hauko sawa. Mafuta au kitunguu saumu kinatibu vitu vingi. Haya mafuta sio ya kupaka tu, pia mafuta yanatumika katika upande wa kula. Haya mafuta mimi niliyachanganya au tuliwahi kuyatengeneza hayo mafuta. Tuliwahi kuyatengeneza mafuta hayo na tukachanganya mafuta mengi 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 mengi. Kuna mengine hata nikikutajia wallahi alazim mafuta yanakuwa ni adimu sana. Kwa mfano mafuta ya au salabia, zaitu salabia, kuyatafuta hayo mafuta, unaona ya huwa yanachanganywa sehemu moja, alafu yanafanywa kisomo, yanafanyiwa ndani yake kisomo. Fanya kisomo cha surati Yasini mara 7. Alafu kama utakuwa na ubavu wa kusoma surati Bakara mara moja tu, basi mafuta haya yatasafisha mwili wako, na sio mwili tu, na nyumba yako pia itakaa sawa, kwa sababu inna ash-shaytanu la yadkhul wa yafiru min albayti alladhi fihi suratul Baqara au tuqra'u fihi au yuqra'u fihi surata al-Baqara. Sheitani, machawi, vitu vibaya vibaya vyote hukimbia katika mwili au katika nyumba ambayo ndani yake surati Bakara anasomwa ndani yake au yupo surati Bakara. Sasa hii surati Bakara imesomwa kwenye haya mafuta. Haya mafuta ndiyo yanatumika kuchanganywa katika maji ambayo waja'alna minal ma'i kulla hai. Tumejalia katika maji yenyewe kwamba kila kitu kinakuwa hai. Maji yenyewe ni dawa. Kwa hiyo ukachukua kidogo ukaweka kwenye haya maji, haya mafuta ambayo yamesomewa hiyo surati Bakara, ukachanganya kwenye haya maji, alafu maji hayo yakatumika ima kwenye kuoga, kwenye kupigia deki katika nyumba na kurashia rashia katika nyumba yako. Wallahi, wallahi thumma wallahi, sheitani hawezi kuingia wala mchawi hawezi kuichezea hiyo nyumba, na kama kuna vitu vya nuksi vita. Kwa hiyo katika shilingi na upande wa pili wake, maana yake ni kwamba katika mwili pia, mwili huu umesibiwa, sheitani wameingia na wamefanya uchafu, au wachawi wamefanya uchafu katika mwili wa mtu. Mwili ukishakutana na haya mafuta katika upande wa kiroho, wallahi inakuwa mwili huo unakuwa uko safi na nuksi inakuwa zenye kuondoka kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo Surati Bakara ikisoma mara moja tu, ukayasoma ukawa na ubavu wa kuisoma Surati Bakara mara moja tu katika haya mafuta, mwenyewe utaniambia jinsi ambavyo utakavyokuwa. Kwa hiyo mwenendo pia hata wa ruya zako zitakuwa ni zenye kubadilika, utaona mambo yanakuwa yanabadilika kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo fanya hiyo, kisha utaona maajabu ya Mwenyezi Mungu. Changanya hayo mafuta ambayo nimekutajia hapo, yaandike darasa yako hii, andika kila mafuta baada ya mafuta, yani kila mafuta niliyokutajia hapo yaandike, kisha nenda kayatafuta mafuta hayo, kisha uone balaa lake. Unaona, kuna wale wengine anakuambia shehe, mimi bwana ni Mkristo. Hivi vitu jamani, ni vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ametupa, kwa sababu hata sisi Waislamu kuna vitu ambavyo wanatumia Wakristo na sisi tunatumia. Kuna mafuta ya upako wanatengeneza, sisi Waislamu hapo wengine wanaenda wanachukua. Unaona bwana? Kwa hiyo vitu sio kwamba ni vya Kiislamu tu. Automatically mambo ambayo haya yapo Mwenyezi Mungu ameyaweka automatically yapo katika hali ambayo ni ya kiusahihi na ni ya Mwenyezi Mungu ametuhalalishia sisi. Sisi Waislamu ndio hivi vitu vyetu. Kwa hiyo yachukue haya. Sababu mimi kuna baadhi ya siri sitaki kuzitoa, lakini kuchukua na ondoka na kwamba mafuta haya ni mafuta ya ajabu. Asikudanganye mtu. Wewe unaweza ukayapaka hata kwenye mkono hivi hivi. Mtu mwenye sheitani ukamwambia hebu angalia hapa kwenye kiganja changu cha mkono. Unaona, au kamshika hapo kamsomea walau ayatu kursi, unaona anapandisha Mashetani. Unaona eh? Kwa hiyo yale yana nguvu za kiroho yale mafuta. Kwa hivyo yachukue mafuta hayo, yatumie, uachane na mambo ya kwenda sehemu ambayo hazifai. Utaona Mwenyezi Mungu atakavyokuwezesha katika majambo. Allah tuwafikishe. Hiyo ni sayansi katika Uislamu. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.